Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Haleluya! Leo ni siku mpya ambayo Mungu ameifanya. Ni siku ya baraka ambayo tunamshukuru Mungu na tunatazamia mambo makubwa ambayo Mungu anayekwenda kuyafanya kwa ajili yetu katika siku ya leo. Nikukaribishe mtoto wa Mungu naye nisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetupa baraka ya kuweza kuiona siku ya leo, ambayo kila sababu tunazo za kumshukuru kwa ajili ya matendo yake makubwa na matendo yake ya ajabu ambayo Mungu ameendelea kuyatenda katika maisha ya kwetu. Ninakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, moyo wa ibada, ili Mungu akapate kukuhudumia katika siku hii ya leo. Hii ni siku mpya, siku ya baraka, siku ya neema, siku ya heri ambayo Mungu ameendelea kuiachilia kwa ajili yetu. Na kukaribisha kwa moyo mnyenyekevu kabisa, ikiwa ya kwamba Bwana amenipa kibali hichi, ninamwomba Roho Mtakatifu akanitumie jinsi alivyokusudia kunitumia katika maarifa, ufahamu na hekima itakayokusaidia jinsi ya kuenenda na kuisemesha siku yako ya siku ya leo. Hii ni madhabahu ya Chomoza ya Clouds TV, lakini pia mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Ni kipindi chako pendwa kingine cha ibada hii ya asubuhi inaitwa Command Your Day. Mimi naomba niombe. Baba, asante kwa sababu umeniamini na umenipa afya ya kuweza tena kuwapo katika siku ya leo na umenipa kutumika mbele ya uso wako. Ninaomba unitumie kadri mapenzi yako jinsi yalivyo kwa watu hawa, na ukapate tena kunipa nafasi ya kusema nao kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Kristo Yesu nimeomba na nakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika siku ya leo, fungua nami kitabu kile cha Samueli wa pili, ile sura ya 21 ule mstari wa 17. Kitabu kile cha Samueli wa pili ile sura ya 21 mstari wa 17, neno lake Mungu linasema hivi: lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Narudia tena, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Usije ukaizima taa ya Israeli. Abishai mwana wa Seruya akampiga Mfilisti, akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Katika maisha ya kwetu ya kila siku yamejaa Wafilisti. Wako watu wengi wangetamani sana kuona ya kwamba matatizo yanakuwa sehemu ya maisha yako, lakini nachotaka nikwambie ni kwamba Mungu huwa anainua watu ambao wako tayari kulipa gharama kuhakikisha ya kwamba kuna mahali tunakwenda ambapo watu wale ambao ni Wafilisti wasingependa kutuona ya kwamba tunakwenda hapo. Hapa nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Tazungumza na wewe kwenye maeneo mawili kulingana na muktadha wa uandishi wa hili neno ambalo tumelisoma katika siku hii ya leo. Ni kwamba unatakiwa kujikumbusha jambo hili moja, ni kwamba katika maisha kwako ya kila siku Mungu amekupa neema ya kuishi. Lakini pamoja na kwamba amekupa neema ya kuishi, uwe na hakika ya kwamba kazi za adui na watendakazi wake na mawakala wake wasingependa kukuona ya kwamba unaishi. Lakini katika maisha ya kwetu ya kila siku ni maisha yaliyojaa mapambano mengi. Hatuwezi wakati mwingine kukamilika katika kufanya na kuweza kukabiliana na kila aina ya vita iliyoko mbele yetu. Lakini nalo jambo jema la heri katika siku ya leo ya kwamba Mungu anaweza kukuinulia mtu. Mfano wa Abishai mwana wa Seruya aliyemsaidia Daudi dhidi ya yule Mfilisti aliyekuwa akimvizia Daudi na kutaka kumuua. Nataka nikuambie kwamba Mungu anao watu wengi sana. Wale watu waliokuacha ni watu wa kawaida mno katika maisha ya kwako. Wangekuwa ni wa umuhimu kwako, Mungu asingeruhusu wakaondoka. Lakini nataka nikwambie, wale watu Mungu aliowaacha kwako ni watu wa umuhimu sana. Ndio maana kama Mungu amekupa watu, usijaribu kuwakataa. Wakati mwingine Mungu amekupa watu kwa maana inawezekana ni sasa, inawezekana ni kesho. Na hao watu Mungu aliokupa ni wa kukusaidia rohoni na mwilini.
Lakini acha nizungumze na kukwambia jambo hili moja. Heshimu sana mtu ambaye anayekujali rohoni, anayekuangalia katika umuhimu ule ambao Mungu anaokuangalia katika maisha ya kwako. Najaribu kuzungumza na wewe jambo hili uweze kunielewa. Hawakumuona Daudi tu kama mfalme, hawakumuona Daudi tu kama mtu wa kawaida, walimuona Daudi kama taa. Hapa nataka nizungumze na mtu mmoja ya kwamba wewe ni taa. Wakati mwingine ukifikiri ya kwamba unahitaji kuangaza mahali fulani, kuna watu wanahitaji uzime ili giza litokee mahali fulani. Unahitaji watu wa kukuombea, unahitaji watu wenye roho ya Abishai mwana wa Seruya watakaosimama na kuangalia roho ya Wafilisti inayokuvizia mahali popote unapokuwa unakwenda. Mimi nimekuombea katika siku ya leo, ikiwa ya kwamba kuna Mfilisti anayekufukuzia mahali, anayekufuatilia mahali, roho ile ambayo Mungu aliiachilia ndani ya Abishai mwana wa Seruya ikashughulike na kila Mfilisti wako, aidha kwa kimya kimya au kwa wazi, asije kuzima ile taa iliyoko ndani yako. Nataka nikwambie, wewe ni taa ya familia yenu, wewe ni taa ya ofisi, wewe ni taa ya biashara, wewe ni taa kwenye uchumi, wewe ni taa kwenye huduma, wewe ni taa kwenye taaluma, wewe ni taa kwenye uongozi. Usije ukajichukulia kawaida. Unahitaji kumwomba Mungu akuinulie watu, watu ambao wako tayari kulipa gharama, watu ambao wako tayari kusimama kuhakikisha ya kwamba hauondoki kirahisi, hauzimwi kirahisi, maana taa yako tunahitaji. Nataka niombe pamoja na wewe. Sema tu, e Bwana Yesu, ninakuomba kwa moyo unyenyekevu na moyo wenye kuhitaji, uniinulie watu mfano wa Abishai mwana wa Seruya, ili taa yangu isizime. Na ninakuomba katika siku ya leo unipe kuwaka zaidi. Kila adui hana nafasi na hata niweza. Unizingire mbele na nyuma, uinue watu watakaonisaidia kama Abishai aliyemsaidia Daudi. Ndivyo ninavyokuomba, mabaya yasinipate na kuizima taa yangu. Nikaangaze kwenye biashara, nikaangaze kwenye taaluma, nikaangaze kwenye uongozi, nikaangaze kwenye kila jukumu nililo nalo katika familia yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru. Amen. Ikiwa umeamini hayo maombi na umeamini ya kwamba ndivyo ilivyo, Mungu atakuinulia watu mfano wa Abishai mwana wa Seruya, na hakuna Mfilisti atakayekuweza katika siku ya leo. Mfilisti yoyote mbaya akasambaratike mbele yako na asiweze kuwapo katika maisha ya kwako siku zote. Sema amen. Nimefikia tamati katika siku ya leo ya kipindi hichi cha Command Your Day. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi na kukaribisha sana, naendelea kushare ibada hizi na watu wengine wengi waendelee kubarikiwa na Bwana. Na Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukutunza. Hii ni Chomoza, madhabahu hii inayokujilia ya Clouds TV. Naendelea kukuombea uwe na uheri katika uso wa nchi na baraka kama zile za Daudi za kuinuliwa watu. Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.